Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Ni mwaka wangu.
Kuja amefuturisha leo watu, na sasa hivi ni muda ambao anajaribu kutoa msaada kidogo wa watoto yatima hawa ambao wanaishi katika mazingira magumu, na anafanya hii yote ni kwa sababu tu ya upendo wa dhati ambao alokuwa nao yeye.
HAS_BILLION.
Na tupo hapa sasa tunaangalia vile ambavyo Diamond anatoa msaada huu kwa sasa hivi, na ni kutokea hapa hapa maeneo ambayo alikuwa anafuturisha watoto hawa. Tumeshazungumza tayari na meneja wao, meneja mkurugenzi wao, ambapo organization hii inaitwa Kahama Orphan Center. Kahama Orphan Center ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na Diamond Platnumz kwa sababu tayari alikuwa amekuja huku kwa ajili ya kufuturisha, ndivyo ambavyo sasa hivi anatoa msaada angalau kwa kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameweza kumjalia, basi anatoa msaada katika maeneo haya. Kama ambavyo unatazama mpenzi mtazamaji wetu wa Damu Mpya TV, ndivyo ambavyo kitu kinaendelea sasa hivi hapa. Na kiukweli tu ni jambo fulani ambalo ni la heshima, lakini pia ni jambo fulani ambalo lina thawabu kubwa kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu watu wachache sana wanaweza wakafanya hivi, lakini kwa sababu yeye ameamua kufanya hivi ni kwa sababu tu ya upendo wa dhati alokuwa nao, lakini pia imani ambayo yeye anayo. Na kiufupi tu nipende kujuza tu kwamba show ya Diamond Platnumz ipo kesho, lakini leo hiki ambacho anakifanya hapa ni kuonesha ule ushirikiano kwa support ambayo anaipata ya muziki ambao anaufanya yeye. Anaamini pia kupitia mashabiki na watu ambao wanasupport kazi yake kwamba wana nafasi kubwa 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 sana. Anatoa msaada kwa kidogo ambacho tu ameweza kujaliwa, na hao ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu magumu kabisa, kwa maana ya kwamba ni watoto yatima, lakini kuna wengine ambao wametelekezwa na wapo kwenye organization moja ambayo nimekuambia inaitwa Kahama Orphan Center. Kahama Orphan Center. Ya, kama ambavyo tunaona watoto wana majonzi sana. Kuna watoto wengine ambao hawa wamekuwa na majonzi makubwa sana. Kila mmoja ukimtazama vile ambavyo akipokea ule msaada hata mdogo ambao Diamond ameamua leo kutoa, kila mmoja tunamwona kabisa akiwa na huzuni, lakini wengine wanakuwa na furaha kwamba tunashukuru sana brother kwa hiki kidogo ambacho unatupatia, unajua. Kwa hiyo Mungu ni mwema siku zote. Diamond anaonesha utofauti mkubwa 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 sana wa kutosha kabisa, kwa sababu tu ya hiki ambacho anakifanya sasa hivi. Takriban ni watoto zaidi ya 80 ambao wapo hapa, watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu, na kila mmoja anapata kwa chochote kile ambacho anatakiwa apate, kwa sababu kutoa pia wanasema ni moyo. Kutoa sio kwamba unatoa kwa sababu wewe ni tajiri sana ama kwa sababu unacho sana. Hapana, kutoa siku zote ni moyo, na siku zote unaambiwa hivyo. Kwa hiyo watoto basi wanapata chochote kile na angalau tu waweze kumkumbuka Diamond kwa kile ambacho ameweza kukifanya leo. Viongozi mbalimbali wa dini, viongozi wa serikali pia walioweza kuhudhuria katika futari hii wameweza kushukuru na kumpongeza sana Diamond kwa kitu ambacho ameweza kukifanya. Ni watu wachache sana ambao wanaweza wakafanya hiki ambacho leo Diamond amekifanya, kutokea kwenye kuandaa futari, lakini pia kutokana pia kwenye kuandaa zawadi ambayo ametoa tani moja ya mchele, lakini pia ametoa mafuta, lakini pia ametoa vitabu vya dini. Kwa hiyo ni jambo fulani hivi ambalo ni la hekima na ni jambo fulani la busara kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu, na Hii yote tunajifunza kitu kwamba wasanii wana nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu pia, kwa sababu kupitia wao kwa kazi ambazo wanazifanya, mafanikio yao madogo ambayo wanayapata, basi wanayarudisha kwetu pia, na sisi tunashukuru pia kwa sababu tunaonekana kabisa ni vioo vya jamii kwa sababu ya hiki ambacho wanakifanya. Asante kwa kuendelea kutazama na kufuatilia YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Babjeli Classic, the Shy Town finest.
Dada Simba. Abdu. Dada Simba icheki hiyo.
Mbona kupita? Sasa utaumia. Utaenda wapi? Utaumia ukiposa kupita. Luka, kamba.
Blaza, nipata tiketi mimi, nimetoa picha blaza.
Umetoa picha?
Nimetoa picha ile blaza.
Umechora?
Nimechora picha, nipe tiketi blaza.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.